Kesi.
Mnafanya nini hapa na huyu mhalifu? Mnafanya nini na yeye?
Mhalifu tena?
Nimekutrack all the way huko, kumbe uko hapa. Unafanya nini na wao?
Si tunaongea about business.
Eh?
Tunaongea about business.
Huyu ni nani kwako kwanza?
Unajua mi am Madam Faith from huko na yeye.
Huyu ni polisi mwenzangu, tunafanya kazi na yeye. Tunafanya kazi na yeye.
Mnafanya nini na yeye hapa?
Yes, habari yako madam?
Mzuri. Hapa nini?
Reverse camera.
Unakaa na hao kama nani?
Najuaje kama una reverse camera?
Eh. Nini unakaa na yeye kama nani?
Nakaa hapa juu niko na business ingine.
Unakaa na yeye kama nani?
Madam, ningependa tu, mimi ni mtu mzima na
Eh. Eh. Mnakaa na huyu mhalifu kama nani?
ningependa pia niweze kukupatia maelekezo kidogo ili tuweze kuelewana.
Eh.
Mimi naheshimu kazi yako na uko right kuniuliza chochote ambayo unauliza sababu is a part of vitu ambao unahitajika kujua.
Eh. Eh. Eh.
Sasa
Eh.
huyu mama na mama ya huyu ni madada.
Nataka niende na nyinyi wote. Amka twende. Amka. Amka twende. Twende dada. Amka twende.
Ngoja kidogo madam.
Naenda na nyinyi, naenda na nyinyi wote. Na huyu anasema ako na bunduki na wewe bunduki zimepotea kwa ajili yako.
Sasa madam, kusema tu ukweli madam.
Bunduki imepotea na anasema ako nayo, ametoa wapi?
Sasa madam, tungeka
Ametoa wapi?
Amekuelezea
Ametoa wapi?
usikize kwanza.
sababu ya yeye kuwa na
Ametoa wapi?
Unajua daktari amekuelea statement
hiyo bunduki.
Eh, eh.
before aende kuchukua bunduki, chenye kilifanyika ndipo achukue nini bunduki.
Eh.
Si amekuelezea?
Eh, na mbona hakuleta polisi aseme hii bunduki?
Juu hakuleta with the reason.
Eh. Eh.
Hakuleta with the reason. Ange
Aunt ako stable. Ako na shamba. Akaniambia ataniuzia shamba. Yeah. Na so since she's my aunt, nilimwambia kwa ile pesa yenye nilikuwa namtumia aziunganishe. Zikifika the amount yenye aliniambia, kwa sababu aliniambia ataniuzia na 2.5 M. Nikamwambia ikifika, okay, huko mahali nilikuwa Dubai, at least mshahara haikuwa mbaya. The first house mshahara haikuwa mbaya. Cause nilikuwa napata 300K per month. Yeah. So nikaambia my aunt ikifika that 2.5 million iko sawa, hiyo ingine utaniwekea kwa account na ukipea mam zingine. So pesa ikiingia nilikuwa naambia my aunt imeingia, pea mam 50K, hiyo ingine eka kwa ile shamba. So unajua zile manyumba zao kubwa.
Na najua venye huwa wanajisanya mahali pamoja.
Yeah. So ni kukesha ukiwa safi, uoshe hizo vyombo, ulikuwa unatoa na vyombo hapa, ukirudi nazo unaosha, ukirudi na zingine. So haupumziki. The whole month ni kazi, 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 kazi. But nilikuwa na target, sikuchoka. Mtafutaye achoki.
Ni kweli.
Na akichoka ashapata. Jackie. So nilienda. Jackie, hapana. Siwezi ambia mama. Hata ndio maana nimekutoa hapa nje juu siwezi taka mama asikie hiyo story.
Mbona tusiingie tuongee na mama yako kidogo?
Siwezi taka mama ajue. Itampea depression. Kwa zile shida ametulea nayo, dada yuko, itampea depression.
That's really bad. Hiyo ni mbaya.
Yeah, okay, nilikuja, my aunt akaniambia ako busy, nikamunderstand. Cause ni askari. Okay, nilichukua vitu zangu, nikaacha gift zenye nilikuwa nimeleta za huko. Nikaacha huko, nikakuja na zingine tukaweka kwangu, kwetu sasa. Okay, tulisherekea, tukafurahia. That evening something weird happened.
Yeah, hello, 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 my people out there. Thank you, thank you so much for the support and love that you have shown me, guys. Now I appreciate sana, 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 sana. Yeah, Wairimu hapo alikuwa amerequest kuongea na daktari. Yeah, na tumepingana sana juu nimekuwa 50-50 na mtrust, ni kama simtrust, but finally nikaamua kumwitia daktari, ameshafika kwa mahali hapa. So Wairimu, yeah, daktari ameshafika sasa, unaweza muelezea sababu yenye imefanya uweze kuniita kwa hii kikao.
Okay. Okay, daktari, nilikuwa nimetuma Jackie. Nilikuwa nimekuita juu kuna shida ilinipata huko kwa kazi. Juu ile wakati wa kusign out nitoke kazi sikuwa na bunduki yangu. Vile nilienda nikaulizwa bunduki iko wapi, sikuwa nayo. So kwa kazi kwa kuwa na shida ingine, bunduki zingine zimepotea. So si unaona vile wameona sina bunduki yangu na kwa bunduki nini bunduki zingine zimepotea. Unaona hiyo shida zote ni mimi nimeekelewa. So nikaambiwa nitakuja kusign ni resign kazi na nishikwe juu ya hizo bunduki juu zimepotea Na yangu pia imepotea. Lakini yangu najua iko na daktari. That's the way nilikuambia ukuje, ndipo niongee na daktari, nimuombe tu. Nione kama anaweza nirudishia bunduki yangu kwanza.
Madam.
Yes.
Yes, habari yako?
Nzuri sana.
Unajua sasa umeanza kuja na mambo ingine ambayo haikuwa inahusu mambo ya kikao. Na wakati tuliachana na wewe wakati ya mwisho nilikuambia kwamba mimi hata wakati Jackie amenipigia akaniambia unanihitaji, nilikuwa nafikiri unakuja kuzungumza mambo ingine. Unieleze kwamba
Nilikuwa nakuhitaji juu daktari, hata kama ni hizo pesa nitarudishia Njeri, siwezi nikamrudishia kama sina hiyo bunduki. Juu ni lazima kuna barua zile nitashine, kuna pesa nitapewa, ndipo nikuje kulipa Njeri. Kama sina hiyo bunduki, sitapata pesa.
wewe
Nitawekwa kwa jela na Njeri atapotelea bure pia.
wakati umeona kwamba mambo yako ya kazi imeenda mrama, ndio ukakumbuka kwamba unafaa kuja kutengeneza maneno. Na wewe unaangalia upande wako ya kazi au uangalii upande wa huyu msichana vile na mambo ambayo anapitia.
Unajua daktari, naangalia both of side.
Yes.
Juu sasa nisipoangalia both of side, Njeri ataumia, pia mimi nitaumia. But the time I said nitashikwa niende kwa jela na hatapata pesa.
Nitaumiaje auntie nilituma pesa kwa akaunti yako? Sasa pesa zangu na kazi yako zinaingiliana wapi auntie?
Hatapata pahali pa kuclaim pesa. Juu unaona saa hii bunduki sina daktari. Si unaona? Na hiyo unaona nikirudisha hiyo bunduki ni
Wakati ulikuwa unajigamba,
Pesa yangu na kazi yako inaingiliana wapi?
sign hizo barua, si unaona bunduki yangu imerudi. Sasa hata nitapewa barua ya kulisaini kazi. Hata kama nitashikwa, kuna pesa zitakuwa zimetoka kidogo. Juu kunaonekana mimi nauzanga bunduki.
wakati ulikuwa unajigamba ukisema wewe umedeal na watu wa kila aina, ulikuwa unajua unazungumza na nani?
Nilikuwa najua naongea na daktari. Yeah. But sikuwa najua kama uko na nguvu hivyo.
Yes.
Yeah.
Sasa mahali imefikia hapa, wacha kwanza kubadilisha maneno ati ni kama bunduki zinapotea. Na ukweli uliopo ni kwamba madam, ile tamaa ambayo imekuingia mpaka umeanza kuuza bunduki za station, pamoja na unahaisha hawa majambazi, una mtu anakuja unampa bunduki, wengine wakienda kuuliwa bunduki asirudi, na we ndio uko in charge na hiyo store ambayo inapeana silaha.
Hey, auntie. Auntie, kusema tu ukweli, kusema tu ukweli.
Sikatai, unajua bunduki ya serikali kutoka kwa serikali ni ngumu.
Hizo time zote.
Daktari, that's the four.
Ni ngumu namna gani na we ndio uko in charge?
Ni ngumu. Niko in charge, but siko mimi peke yangu.
Yes.
Kuna wenye pia wako in charge. Nikitoka shift yangu, kuna mwingine anaingia shift yake. But mimi unaona shida inaonekana mimi ndio nauza. The first of all, sina yangu. Ati nitasema siuzi bunduki njo Jackie. Juu yako sina. Nitaulizwa yako iko wapi?
Hiyo silaha ulikuwa unaitumia vibaya, ndio maana nilianza kuichukua.
Ndipo tujue.
Na my plan was hiyo bunduki ndakurudishia saa ile umeshaboom sana amepata haki yake. Hiyo ndio ilikuwa my plan.
Hivyo.
Na kama uko na pesa ya kurudishia huyo msichana, sababu shughuli ya huyo msichana imesimama.
Daktari, wacha nikukate nikwambie tu kidogo.
Kazi
Ukwambie tu, na unajua tu hapa tumekuja baka kuongea ukweli.
Yes.
Siwezi nikapata hizo 3 milioni kama sina hiyo bunduki.
na pesa yangu na kazi yako zinahusiana wapi
Sasa kama sina hiyo
Haya,
auntie?
bunduki, unajua kazi na bunduki zinahusiana na
nikuulize swali.
Pesa zangu.
Jali, wacha nikwambie Jeli kitu kimoja. Pesa zako zinahusiana na kazi yangu juu hivi. Nisipochukua hiyo bunduki niende nisaini pale, sitapata hizo 3 million. Na hiyo bunduki si mimi niko naye, ni daktari ako nayo. Sasa ni hapa ni daktari tu tafadhali. Anipe bunduki niende nirudishe, kuna makaratasi nitasign, nikipata hizo 3 million daktari ako hapa, nitapea daktari pesa akuletee. Juu hizo pesa nazo pia siwezi nikakupea daktari kama hayuko.
Kwanza madamu, uko na kesi nyingi sana za kujibu.
Yes, niko na kesi nyingi.
Yes, jambo la kwanza, huyu mtoto anadai hela zake.
Yeah.
Jambo la pili, uliuza shamba ya familia.
Yes.
Kesi ya tatu ni kesi.
Mnafanya nini hapa na huyu mhalifu? Mnafanya nini na yeye?
Mhalifu tena.
Nimekutrack all the way huko, kumbe uko hapa. Unafanya nini na wao?
Si tunaongea about business.
Eh?
Tunaongea about business.
Huyu ni nani kwako kwanza?
Unajua
Huyu ni polisi mwenzangu, tunafanya kazi na yeye.
mi am Madam Faith from huko na yeye.
Tunafanya kazi na yeye.
Mnafanya nini na yeye hapa?
Yes, habari yako madamu.
Mzuri.
Nashukuru kwa kuja. Tulikuwa tunazungumza mambo mawili matatu hapa. Huyu madamu mnajuanaje naye?
Huyu madamu tunafanya kazi na yeye na nimemtrack all the way, kumbe yako hapa. Mnafanya nini na yeye hapa?
Amefanya makosa gani?
Bunduki zimepotea huko station. Bunduki zimepotea.
Bunduki zimepotea.
Eh.
Na mimi naitwa Daktari Wembe. Ama unaweza ukaniita daktari mkuu.
Eh.
Na mimi ndio nimefanya hiki kikao kiwe hapa siku ya leo.
Juu ya nini?
Kando na kama ako na kesi ya kujibu kule station, hata hapa pia ako na kesi ya kujibu.
Ndio nilikuwa nimemkujia juu bunduki zimepotea.
Kwa station tunafanya watu wengi. Hatufanyi mimi peke yangu, kila mtu ako na shift yake. I hope tutashikwa si zote.
Hapana.
Hata wewe uko kwa hiyo group.
Hapana.
Juu tunafanya naye kwa shift nani na achianga shift. Sina kuachianga shift.
Bunduki zimepotea kwa ajili yako. Wewe ndio uko na bunduki.
Sikatai zimepotea kwa CCTV mumeniona? Mumeona ni mimi?
Umeonekana na tunaenda saa hii na wewe.
Wow, that is great.
Tunaenda saa hii.
Tutaenda kujibu. Unajua siogopi, nitaenda kujibu.
Tunaenda saa hii. Tunaenda saa hii na wewe.
Juu hata wewe uko kwa hiyo shift.
Hata sijui unafanya nini na hao hapa nini?
Nikitoka na kuachianga pia shift. Pia wewe kama naimba tunaimba the same way.
Hapana, wewe ndio umeiba. Tunaenda na ni kama unaiba mpaka na hao juu unakaa na wao hapa nini?
Oh, kwa kamera kunaonekana ni mimi. Najuaje kama ulifast kamera?
Unakaa na hao kama nani?
Najuaje kama ulifast kamera?
Nyinyi mnakaa naye kama nani?
Nakaa hapa juu niko na business ingine.
Mnakaa naye kama nani?
Madam, ningependa tu, mimi ni mtu mzima na
Eh. Mnakaa na huyu mhalifu kama nani?
ningependa pia niweze kukupatia maelekezo kidogo ili tuweze kuelewana. Mimi naheshimu kazi yako na uko right kuniuliza chochote ambayo unauliza sababu is a part of vitu ambao unahitajika kujua. Sasa huyu mama na mama ya huyu ni madada. Huyu msichana anamuita mama na kuna pesa ambazo huyu mama alichukua za huyu msichana na ndio unaona maana tumepiga stori, tumefuata mfanya mazungumzo na kuna zile pesa ambazo mama anahitajika kupatia huyu msichana, na umefanya vizuri kukuja, lakini ningekuomba tu kwa heshima, tukimaliza hiki kikao nitakuruhusu uweze kumchukua muende na yeye, enda ajibu hiyo mashtaka ambayo unasema bunduki zimepotea.
Nilikuwa nataka kwenda na yeye saa hii, saa hii hakuna kukaa.
Na bunduki moja ambayo labda hiyo bunduki yake mimi ndo niko nayo.
Uko nayo kama nani? Ati uko na bunduki? Uko nayo kama nani? Kumbe mnaimba na yeye.
Si ati tunaiba na yeye.
Umeko na bunduki kama nani? Kumbe mnasaidiana wizi hapa, mko wengi. Kumbe mko wengi.
Madam, kwa heshima tu.
Uko na bunduki kama nani? Bunduki uko nayo kama nani? Na wewe sio askari. Uko na bunduki kama nani? Uko na bunduki kama nani?
Mimi katika kazi yangu ya udaktari, kuna siku amekuja hapa akataka kutumia silaha kinyume na matarajio yangu. Alikuwa anataka kutupiga marisasi, lakini kwa uwezo wangu ambao niko nao niliweza kuchukua hiyo bunduki na nikaihifadhi, na nikamwambia kwamba lazima nifuate utaratibu, sababu hauwezi kuwa wewe ni afisa wa polisi na unataka kutumia silaha vile unataka.
Na mbona hukupeleka polisi useme nimepewa bunduki hapa na sijui inatumika na nani? Mbona hukurudisha kwa polisi? Nataka niende na nyinyi.
Hiyo ndio.
Nataka niende na nyinyi. Nataka niende na nyinyi wote. Amka twende. Amka. Amka twende. Twende nataka. Amka twende.
Ngoja kidogo madam.
Naenda na nyinyi, naenda na nyinyi wote.
Hapana,
Mbona huyu anasema ako na bunduki, ametoa wapi?
ungekaa nikusikize.
Umetoa bunduki wapi?
Sisi wote
Huyu ni
Umetoa
unamaanisha aje
anti yangu.
bunduki wapi?
ukisema sisi wote?
Huyu ni anti yangu.
Nyinyi wote. Amesema ako na bunduki, mmekaa na yeye.
Madam, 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 madam.
Huyu ni mhalifu, amepoteza bunduki kwa mapolisi.
Huyu ni anti yangu. Ni unge
Ndio kitu gani? Na huyu anasema ako na bunduki na wewe bunduki zimepotea kwa ajili yako.
sasa madam, kusema tu ukweli madam.
Bunduki imepotea na anasema ako nayo, ametoa wapi?
Sasa madam, tuungekaa
Ametoa wapi?
Amekuelezea
Ametoa wapi?
usikize kwanza.
sababu ya yeye kuwa na
Ametoa wapi?
Unajua daktari amekuelea statement before aende kuchukua bunduki, chenye kilifanyika ndipo achukue nini bunduki.
hiyo bunduki.
Si amekuelezea?
Na mbona hakuleta polisi aseme hii bunduki?
Juu hakuleta with the reason. Hakuleta with a reason. Angeleta ama angenirudishia with a reason. Na ndio hakuleta.
Angemrudishia yeye.
Angenirudishia. That's the way ndio tuko hapa. Juu hakuwa ameiba. Ni kesi yetu tulikuwa naye ya familia. Na daktari akakuja kutatua.
Mambo ya kesi ya familia sitaki kujua. Mimi nataka nijue mnaiba na yeye ama mnaiba na yeye.
Unaweza turuhusu
Hatuibi na daktari.
Hizi bunduki, hizi bunduki, hizi bunduki mnaiba na yeye.
tumalize kesi na yeye alafu mchukue baadaye.
Mbona ako na bunduki?
Wacha tumalizane na daktari.
Mbona ako nayo?
Najileta station.
Mbona ako nayo? Mnaiba na yeye.
Najileta station.
Kumbe nyinyi ndio mnauza bunduki zetu.
Najileta station, Madam Faith.
Kumbe nyinyi vile zimepotea, kumbe nyinyi ndio mnauza, nimejua.
Najileta station, Madam Faith.
Mbona ako nayo? Mbona hukumuuliza mbona uko nayo?
Juu naona hata wewe ukiingia kwa hiyo kesi. Naona ukiingia kwa hiyo kesi.
Sitaingia, mbona ako nayo? Nafaa niende na nyinyi wote. Nafaa niende na nyinyi wote.
Madam, madam. Mimi nadili na wahalifu vile tu wewe unadili na wahalifu.
Na mimi na making sure kwamba haki ya mtu imepatikana. Kwa hivyo ningeomba tu kwa heshima, ningeomba kwa heshima. Najua uko kazi na ningeomba.
Niko kazi lakini huyu madamu nimeambiwa nisimuache, lakini nikapata kumbe ako na wezi wengine hapa.
Ndio, ndio, ndio. Sisi point of correction.
Mtasemekana nyinyi ni wezi mko nayo.
Point of correction, sisi sio wezi. Huyu ni msichana wangu. Huyu pia ni msichana wangu na huyu ni afisa mwenzako. Na kama ingekuwa labda kuna vitu tunafanya ambapo haiendanishi na maadili, haungetupata hapa, na singekuambia kama niko na bunduki, sababu nimejua wewe ni afisa wa polisi. Na kama ningekuwa labda nichukue bunduki kwa njia ambayo isiyofaa, singekuambia kama niko na bunduki.
Wewe una imagine unatafuta mtu na kumbe ako na watu wengine wanatoa ati wako na bunduki. Wote ni wezi.
Madam, ni kesi tuko nayo.
Wote ni wezi hao, wote ni wezi.
Ni kesi tuko nayo na ndio
Sasa
Wote ni wezi.
tunajaribu kutatua.
ningeomba tu kwa heshima. Ningeomba tu kwa heshima. Hakuna mahali tunaenda, sisi tuko hapa, simama tu pale nyuma kidogo. Nikimaliza utachukua huyu madamu wako, huyu mhalifu, mutaenda na yeye.
Nafaa niende na nyinyi wote.
Haina shida.
Utaturuhusu tu kwa dakika kidogo tumalize.
Kama unataka kwenda na sisi wote, hamna shida, tutaenda.
Kama ni sisi wote tunaweza kufuata baadaye, lakini turuhusu tumalizane na yeye kwanza.
Ungetupa tu dakika kama mbili.
Alafu ndipo tuende sasa.
Ungetupa dakika kama mbili.
Mimi kutrack all the way huko. Kumbe uko hapa na wezi wenzako.
Unaweza turuhusu kidogo?
Tafadhali ningeomba tu simama pale kando kidogo.
Request.
Tukishamaliza, ukitaka kutubeba sisi wote haina shida, tutaenda.
Okay.
Sawa sawa. Tungoje tu pale.
Thank you.
Nashukuru amenona ametii amri na napenda mtu ambaye anatii masharti yangu.
Yeah.
So, Madam Officer,
Yes.
kesi ndio hiyo imekungojea hapo, na vile unavyoangalia kwamba hajakuja peke yake, kuna wenzake ndio wale pale na gari ya polisi ndio imesimama pale. Kwa hivyo kuwa tayari kwenda kujibu mashtaka, na mimi siwezi nikakurelease uenda kwa kituo kama hujamalizana na msichana.
Nitaenda kujibu maswali. Nazo pesa mnaitiza, the funny thing, lazima unipe bunduki, nisaini barua ndipo nipate pesa.
Bunduki
Juu saa kila kitu yangu iko blocked. Nitapata aje pesa?
si ati bunduki haiko, bunduki iko, lakini
Bunduki iko, tuende na wewe, bunduki unipe nipeleke, ni sign ionekane, at least vitu zangu zingine sifunguliwe. Juu hakuna kitu yangu saa iko active.
unajua
Nisipotee, nisiende nchi ingine.
mimi sirudingi nyuma kama koti. Mimi nikisema ni hapa ni hapa, sinanga gia reverse. The only thing I want from you, nataka haki ya msichana ipatikane, ndio nikurelease kwa mapolisi wenzako, mwende mwenyewe mng'ang'ane na hiyo kesi ya kuuza mabunduki penye unapatia wahalifu mabunduki.
Na sasa daktari, nikuulize swali.
Yes.
Umehando bunduki yangu, vitu zangu zote zimefungwa, zimeblokiwa mpaka bank mpaka wapi, ndipo nisitoleke niende nchi ingine. Siwezi nikaithdraw hata pesa, nitatoa wapi 3 million? Kama huwezi ukanipea bunduki niende nidesign pale niwaonyeshe wafanye hiyo kesi ingine ikikuja next, at least yangu nimerudisha, bank itafunguliwa, hizo 3 million niwapee mkiwa na Njeri.
Hiyo haina tatizo.
Yeah.
Hiyo haina tatizo. The only thing ambayo inafanya hapa, unajua, kama itashindikana kutransfer hizo pesa kwa account ya huyu msichana, I will do it myself.
Si sahi. Mi sahi siwezi nikawithdraw pesa hata kwa bank.
Hata sitaki kwenda utoe.
Hata siwezi nikafanya kitu kwa bank.
Sasa sikiliza.
Sasa the first thing you will do, hata ukienda kuwithdraw hizo 3 million, first bunduki iende kwa nini, kwa cell. Pale ndipo nionekane nimerudisha. Nikienda hiyo next ingine, bunduki yangu kwanza irudi. Juu sasa umeona nimekujua na Madam Faith. Wale wengine wananigojea. Wewe ndio umehold hiyo bunduki.
Nimeona ni kama sasa hapa nimeanza kutakuwa na majibizano makubwa, na mimi nitaka kwenda straight kwa point. Sikutaka kuingia kwa akaunti yako kutoa hela, nilikuwa nataka utoe willingly, lakini kama umeinsist kwamba lazima bunduki ipatikane, siwezi katalia bunduki ya serikali.
Yeah.
Hiyo lazima itarudishwa.
That is the rules.
Hiyo itarudishwa. Hiyo nilichukua tu kwa sababu ulikuwa unataka kuitumia vibaya.
Na nikiishika uko hapa sitatumia vibaya.
Na hiyo
Wenzangu wakawapa siwezi nikatumia vibaya.
hata hiyo bunduki nikikupa sasa hakuna kitu unaweza ukafanya nayo.
Hakuna kitu naweza fanya nayo. Si kila mtu ako hapa.
Ndio.
Na mwenzangu ako hapa.
Hakuna kitu unaweza ukafanya.
Hakuna kitu naweza fanya.
Kwa hivyo mimi kabla nikurelease uende na umma na polisi, ningependa mama ya msichana akuje pamoja na huyo mjomba.
Yeah.
Mjomba.
Kabla nikurelease uende na huyu mwana polisi, na kabla utoke hapa, nakuhakikishia mimi nikisema nimefunga, hata nikisema nimesimamisha asimama hapa the whole day atasimama, sababu uwezo huo ninao.
Mimi hakuna kitu ambacho anaweza kufanya kama niko hapa. Pia lazima afuate sheria zangu. Najua pia anafuata sheria, sikatai, na ako na haki ya kuja kufanya kitu ambacho anakuja kufanya hapa, lakini nataka upigie mama simu, upigie na huyo mjomba wako, tukuje tuzungumze mambo ya hizo. Najua nataka leo toka hapa kama uko na hizo hela zako.
Ni sawa, asante sana daktari.
Yes. Nataka leo ukitoka hapa utoka hapa kama ya akaunti yake iko sawa, ndio pia uanze kufanya mambo na kupanga vile unapata shamba ingine.
Ni sawa.
Sawa sawa. Kwa hivyo nataka upigie mama na upigie na huyo mjomba wako wakuja hapa wakati na release hizo hela zikuja kwa akaunti yako. Hiyo shamba wewe mimi ndakupeleka mpaka kwa ukuta. Ulikutana na mtu ambaye hapendi mambo na mchezo.
Unajua unapeleka mtu kwa ukuta with a reason.
Ndakusukuma. Ndakupeleka mpaka kwa
Huwezi ukanipeleka kwa ukuta without reason.
Jambo la kwanza. Jambo la kwanza ukishamaliza, nikisha hizo pesa nataka nizivute mpaka kwa akaunti ya msichana. Nikishavuta hizo pesa zikuja kwa akaunti ya msichana. Second thing, tunahitaji pesa ambayo uliuza shamba.
Wacha nikuulize swali before ufurute pesa zangu.
Yes.
Bunduki iko wapi? Before everything.
Bunduki siwezi.
Before unajua hata wewe ukichukua pesa zangu pia wewe ni mwizi.
Siwezi nikakataa.
Pia wewe ni mwizi, umeniiba without my
Siwezi nikakataa na sina ya
Sasa hiyo nini, hiyo bunduki ndio inafanya baka na photo na Madam Faith baka kwenye niko juu ya hiyo bunduki. Na hizo zingine naambio niko na kesi hii ingine huko kwa sale. Sasa nitoke hapa niende police station, nimalizane na polisi kwanza, next we talk about money.
Hamna shida.
Yeah.
Hamna shida. Sasa unaanza kunipanga vile nafaa kufanya kazi. Msichana, pigia mama akuje, akishafika uniambie.
Ni sawa.
Sasa wacha niongee na huyo askari hapa kando kidogo. Niweze kumuelewesha.
Ni sawa.
Wow, yeah, so guys, mumeona venye mambo imeenda hapa. He, hata mimi nimeanza kuhurumia huyu Wairimu, lakini
Usimhurumie sana.
Hiyo unaongea kiburi bado imepanda, na unajua hii ni kesi na kuna ingine inakungoja bado.
Unajua hata jela tu tutaenda nikute wenzangu huko tuombe pamoja. As long as maombi.
Jackie, wacha nipigie mama yangu.
Okay.
Si jela tu nitaenda nikute wenzangu hapo na tukae. Jela tu si ni nyumba tu. As long as sijaenda kwa wanyama, naenda kwa wenzangu.
Guys, hapa mambo imechemuka sana sana sana.
Naenda kwa wenzangu pia.
Sikuwa na expect kama huyu mama anaweza kuwa hivi. Yaani anaendelea kuwa the worst. Sijui nielezee aje. So guys, don't forget to like, comment, share and subscribe on my YouTube channel. See you on the next episode, guys.